Ndugu zangu, tunaendelea mada yetu ya majini. Kama unahitaji kupata mali, kuwa tajiri, kuwa mtu mwenye pesa na mafanikio, majini ndio una uwezo kukuletea pesa, kukuletea mali, ukawa bilionea, ukawa tajiri. Fuata hii mada yangu na kwa maelekezo namna ya kuwaita majini nyumbani kwako, namna ya kuita viumbe, namna ya kuita majini ili kuja kukusaidia, kukupa pesa, maendeleo, magari, nyumba. Na kama pia unahitaji kumuoa jini, yani jini wa kike unahitaji kumuoa, fuata maelekezo yangu. Lakini pia kama wewe unahitaji kuolewa na jini wa kiume, fuata maelekezo yangu. Majini ndio wenye dhamana. Hata kwenye vitabu vya dini vimesema jini ndio wamepewa mamlaka na Mwenyezi Mungu kupewa mali na utajiri wote wamepewa majini. Angalia kwenye Biblia historia ya Yesu Kristo. Yesu Kristo alichukuliwa na jini akampeleka kwenye mlima mkubwa, akamwambia hii mali yote ni yangu, nifuate mimi niweze kukumilikisha hii mali. Yesu Kristo akakataa. Akachukuliwa akarudishwa chini. Kwa hiyo namna gani jini ana uwezo mkubwa sana, ina maana mali zote za majini. Ukiangalia katika mfumo wa kibinadamu, dunia inaendeshwa na majini, dunia inaendeshwa na viumbe, dunia inaendeshwa na majini na viumbe. Hizi pesa tunazotumia, pesa hizi ni za majini. Yaani vitu vyote, vito, dhahabu, madini, kila kitu mmiliki ni majini. Majini ndio wamepewa mamlaka ya kumiliki mali katika ulimwengu wa dunia. Kwa hiyo kama unahitaji kuwa na mali, kuwa tajiri, kuwa bilionea, kama unahitaji kuwa na dhahabu, tanzanite, vitu vyovyote vyenye thamani kwenye dunia, jini ndio amepewa mamlaka na Mwenyezi Mungu kumiliki vitu ambavyo vinakuwa na fahari kwenye dunia. Kwa hiyo kama unahitaji mafanikio, naomba fuata maelekezo yangu ili kuweza nikuelekeze namna ya kukutana na kiumbe live jini, ili akwambie shida yako, umweleze shida yako na yeye akusaidie namna wewe unavyotaka. Umeona haya manukato? Umeona haya manukato yanauzwa kwenye maduka mengi. Ukiingia maduka ya perfume, urembo, kuna haya manukato. Haya manukato si kwamba kwa ajili ya kujipaka, unajipaka ndiyo, unanukia, lakini haya ni special kwa ajili ya majini. Majini huwa anapenda sana hii harufu. Na hii umeona katikati hapa haina kitu chochote. Hii kuna jini moja ambaye anaitumia anaitwa Zingiful. Zingiful ni jini ambaye mwenye nguvu sana katika ulimwengu wa dunia. Kuna jini anaitwa Zingiful, kuna jini anaitwa Jubbe, Jubaba, Jubbe. Huyu ni jini anaitwa Jubbe. Jini huyu kazi yake ni kukuletea mali, kukuletea madini. Aleti pesa huyu. Kama unahitaji tanzanite, unahitaji dhahabu, unahitaji almasi, huyu ni jini ambaye ni hatari sana. Kwa hiyo tafuta mishumaa ya rangi ya goldi, mishumaa ya rangi ya goldi, au tafuta mishumaa ya rangi ya njano. Tafuta sahani ya rangi ya njano, tafuta mishumaa ya rangi ya njano, sahani ya rangi ya njano, tafuta na marashi haya, mfahamu? Alafu ukimaliza tafuta na udi inaitwa Olhud, udi za kuchoma, ule una harufu nzuri sana ya kuchoma, tafuta ile. Alafu ukimaliza tafuta kitambara cha rangi ya njano, vaa kitambara cha rangi ya njano, tandika chini, weka sahani yako, mishumaa rangi ya njano kama kawaida. Unafungua ipafumu yako, unaimwaga pale, unafunga macho yako. Ukifunga macho yako, hapa kuna siri hapa, siwezi kuizungumza. Si niwaambie ndugu zangu au nisiwaambie? Maana yake naona natamani kweli kujua. Naomba nipigie simu, namba zangu ziko hapo chini, tuwasiliane ili niweze kukuelekeza zaidi. Usifanye kitu katika mfumo wa kimajini ikiwa hujaelewa. Jini siku zote ni kiumbe hatari sana. Ukifanya kimakosa unaweza kaja ukazurika, ukapata matatizo makubwa, mwisho wake usiweze kufikia malengo. Kwa hiyo unazungumzia jini inaitwa Jubed, Jubab, jini Jubed. Ukimwaga ya marashi ndani mule, ukiacha kumwaga tu, ukimwaga tu marashi yako ndani mule, dakika 5 nyingi utasikia muungurumo wa radi chumbani, kisha atashuka ile jini moja kwa moja, wala haitu. Ukimwaga tu anakuja. Lakini uwe na halwa, kuwe na tende. Halwa bin tende, wakija watakunywa halwa, sharab halwa, sharab mai, kuwe na maji. Shanifahamu eh?
Lakini pia kuwe na laham, kuwe na nyama ya ngamia kidogo, au nyama kidogo, nyama ya ng'ombe kidogo ama ya mbuzi. Laham shweya, shweya laham. Unaona eh? Naweka pale nyama pale kidogo, wanaposhuka watakula nyama. Kuwe na maziwa fresh, shafahamu eh? Kuwe na maziwa fresh. Lakini pia unaweza kuweka habu hab. Habu hab wanasema kwa Kiarabu ito hab hab, unasema tikiti maji liwe kidogo pande kidogo. Wakija watakula vile vitu wale majini, alafu watakusikiliza. Lakini jini yule akuletee pesa, akuletee mwanamke, akuletee chochote kile, jini yule atakuletea madini, tanzanite, dhahabu, chochote utakachomwagiza jini huyo atakuletea. Kwa ndugu zangu, mada ziko nyingi sana, lakini kuna kitu kingine pia hiki ambacho kuzungumzia. Hii ni tupu kabisa, ni chochote. Nenda kanunue marashi inaitwa Al-Hud, yanapimwa, alafu utakuja kuweka humu, utakuja kuweka humu. Ukiweka humu, basi vaa kanzu yako yenyewe, vaa kanzu yako nyeupe kabisa. Leo nitamzungumzia jini anaitwa huyu Ruhani. Ruhani ni jini ambaye anavaa vitu vyeupe. Vaa kanzu yako nyeupe, chini tandika kitambara cheupe, chini kuwe na kitambara cheupe, sahani nyeupe, mishumaa meupe, kuwe na tasbihi nyeupe, kuwe na udi mzuri kabisa kunukia, uwe na sandal, udi sandal, alafu pia watafuta ubani wake ni ubani zuhura. Lakini pia chumbani kwako pale hakuna mapicha picha, yameondoka kabisa. Kaa chumbani kwako vizuri saa 7 mchana. Shanifahamu, saa 7 mchana chumba kiwe kisafi, umedeki vizuri. Vaa kanzu yako, kama ni mwanamama vaa mavazi meupe kabisa. Utakaa chini pale, fuata maelekezo yangu nitakwambia. Utafungua vizuri hii chupa, utamwaga mwaga yale ile hulhudi ile ya kupima, mwaga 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 mwaga. Unaweza kaa vizuri pale chini vizuri, unaweza ukaa, chukua tasbihi yako, tasbihi yenye tumba 99 zinauzwa nyingi, lakini tasbihi iwe tasbihi nyeupe. Ukimaliza pale chini kukaa vizuri, utasema yale majina, ni maarufu wa majina. Unasema majina yenyewe kwamba